Tumeshahukumiwa kifo kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Sasa nani ambaye ataenda kulipa hiyo fidia? Na kwa nini damu ya Yesu ni ya thamani? Damu ya Yesu inakuwa na thamani kwa sababu moja, alikubali yeye kwa hiari yake, alikubali yeye kuchukua na nafasi yake kwa hiari yake, hakulazimishwa. Alipoona hawa hawana uwezo, hawezi akajitoa kwenye bia, kwenye uzinzi, kwenye haya mambo, na matokeo yake alitakiwa afe kwa hiari yake mwenyewe. Ndio anasema hivi, hakuna aweza kunitoa mimi uhai wangu, ila mimi nafanyaje? Nautoa uhai wangu. Akasimama na umungu wake wote na heshima yake yote ya kutumikiwa na malaika, ya kuheshimiwa mbinguni, akaacha kila kitu, akajifanya kuwa mtumwa kwa lengo tu moja, ili kila kitu ambacho kilikuwa kinakugandamiza wewe, yeye akigandamize pale, yeye achukue ile hatia aipasue, kwamba huyu ambaye mlikuwa mnamdai madai yake yote yaishie wapi? Kwangu mimi. Hawa makohani wote ambao walikuwepo kwenye Agano la Kale, makohani wa Kiharuni, makohani wa Kilawi, walikuwa wanaingia kule na damu ya wanyama. Damu ya wanyama ndio wanaingia naye pale. Damu ya wanyama wananyunyiza, ilikuwa haiondoi dhambi bali inafinika. Ila yeye alipoona huo mchakato wa sadaka ya kujirudia kila mara, kila wakati, kila wakati, kila wakati, akasema hata lini, akajitoa kwa hiari yake. Yaani kinachoifanya damu ya Yesu iwe na nguvu ni kwa sababu alijitoa mwenyewe bila kulazimishwa. Upendo wa aina gani huo? Upendo wa aina gani? Upendo wa aina gani huo? Sasa yeye alipojitoa akaja Golgotha, anashughulikia mti ambao unaitwa dhambi. Matunda yake ndio haya: huzuni, sijui magonjwa, nini, uchungu, kifo, umaskini, madeni. Akashughulikia hayo pale. Alipong'oa huo mti na matunda ya huo mti lazima ing'olewe.